Haleluya. Basi neema yake inatosha. Kama tulivyoona wiki iliyopita kwamba hakuna anayeweza pasipo neema ya Mungu, tukaona ni jinsi gani ambavyo neema ya Mungu imepita fedha na dhahabu. Lakini tukaona ni jinsi gani ambavyo tumefanya matumizi mabaya ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikatafsirika vibaya katika maisha yetu ama kwetu sisi. Hata ndipo watu tukafanya matumizi mabaya ya neema kama jinsi ambavyo Israel nao walifanya. Tukaona neema ikipungua, mambo yanaharibika katika maisha yetu. Tuliwaangalia wenye ndoa tukasema shida ni neema. Neema isipokuwepo hakuna kazi ikiharibika, shida ni neema. Ukishindwa hata unaposhindwa kumtumikia Mungu, shida ni neema imepungua kwako. Neema inakuwezesha kukimbia na kuruka kama tai. Kile ambacho umeona huwezi kufanya ni neema imepungua. Hata unapoenda kuomba, basi na ukaombe ukitafuta neema ya Mungu ikuwezeshe mahali ambapo umeona pamepungua kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona pia ni jinsi gani ambavyo Lusiferi alipewa hekima zaidi ya Danieli, ikituonyesha ni namna gani. Nilisema nikasema kwamba sisi tumeumbwa kwa namna ya kipekee, na hiyo namna ya kipekee ni viumbe kama vile viumbe walivyo malaika na hata Lusiferi alivyokuwa. Alikuwa ni kiumbe na malaika ni viumbe na sisi ni viumbe, maana ni uumbaji wa Mungu. Sote tunaitikia kwa Mungu huyu ambaye ni baba yetu, baba wa wote. Tukaona ni jinsi gani ambavyo hata Lusiferi pamoja na kwamba sasa hivi ndiye Ibilisi, lakini tulisema bado yuko kwenye mikono ya Mungu kwa sababu ni uumbaji wake. Tukaona ni jinsi gani ambavyo anaendelea na ataendelea kuishi hata atakapotupwa kwenye ziwa la moto, bado nafsi yake itaendelea kuwa hai ikiitika mbele za Mungu. Maana huo ndio wakati atakapousikia. Sasa hivi shetani hana maumivu kuhusiana na makosa yake, adhabu yake ndio inamsubiri. Kwa hiyo wakati huo ndio atakapopata yale maumivu yatakayohesabu ndani yake kosa lake alilolifanya wakati huo. Lakini yote hiyo atasikia yale maumivu kwa sababu nafsi itakuwa bado iko hai. Na tukaona ni jinsi gani ambavyo sisi tumepewa kuwahukumu malaika. Kwa hiyo tukisema kwamba sisi ni uumbaji wa Mungu na tuko kwenye grade moja na huo uumbaji wa aina mbili ambaye nimesema, sio aina mbili, wa aina moja, maana Mungu hajamuumba shetani. Shetani ni matokeo ya anguko, na sisi tunavyoishi leo ni matokeo ya anguko. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya kuumba, jinsi gani Mungu alituumba, ninazungumza habari ya ule uumbaji ambao ulifanyika pale bustani ya Eden mwanzoni alipoumba. Kwa hiyo nazungumza habari ya mtu huyo ambaye huyo mtu sasa ndio anayetakiwa kuishi leo katika wokovu, ili ile neema sasa ambayo ilikuwepo kwa mtu huyo wakati huo aweze kuishi kwa jinsi alivyokusudiwa kuishi, iweze kuishi kwake sasa. Na tukaona jinsi gani ambavyo tunavyoshindwa kwa sababu bado tunaishi katika anguko, bado tunaishi katika system ya anguko, na hiyo ndio udhihirisho na uthibitisho ya kwamba neema ya Mungu imepungua, haipo na haitendi kazi. Kwa sababu neema ya Mungu inatenda kazi kwa kumrejesha mtu kwenye ukamilifu ule wa uumbaji wake Mungu, ili kile ambacho Mungu alikikusudia kwa mtu kiweze kufanyika. Na tukasema hapa tuliona jinsi gani ambavyo Lusiferi aliambiwa ya kwamba wewe ulikuwa na hekima kuliko Danieli. Kwenye Ezekiel sura 28 mstari wa 3 anasema umekuwa na hekima kuliko Danieli. Anajaribu kusema nini hapa? Anajaribu kusema kwa sababu kipindi hicho cha kina Danieli wokovu ulikuwa haupo. Kwa hiyo walikuwa na neema yao ya Agano la Kale ambayo tunaenda kuingia hapo leo. Tunakwenda kuingia kuangalia neema ya Agano la Kale, alafu na neema kama itatosha tutaangalia neema ya Agano Jipya. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani ambavyo kipindi hicho walikuwa wanaishi, lakini tukatoa mfano tena wao kina Danieli, tukatoa mfano wa kina Shadrach, Meshach na Abednego, tukasema ya kwamba ni jinsi gani ambavyo pamoja Na kipindi hicho hawakuiona hii neema ambayo tunayoiona leo, lakini walisimama na Mungu. Walikubali kwamba na adhabu zote zilizokuwa zinafanyika na mambo yote yalikuwa yanafanyika, sisi tutabaki na Mungu. Ambapo pale wakati ule walikuwa na adhabu za uwaziwazi ambayo tumekuwa tukiziangalia, maana yake kielelezo chetu cha mifano wamekuwa ni Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli kwenye somo hili tumeenda nao. Lakini sasa ukiangalia zile adhabu na mambo mengi hayo yameandikwa kwenye Biblia, lakini kuna adhabu nyingi ambazo zilikuwa zinatolewa hata baada ya hapo. Watu wamepita katika mambo mengi magumu, wakati ambapo watu wameshindwa kukubaliana ama kuwasikiliza, sio kuwasikiliza, wameenda kinyume kama hao ambao walivyoenda. Adhabu nyingi zilitolewa. Kulikuwa na adhabu moja wanasema ulikuwa unakufa mara tatu ama unakufa mara nne. Sasa kufa mara tatu manake nini, ama kufa mara nne manake nini? Maana anasema ukifa mara moja utakuwa haujapata yale maumivu ya adhabu uliyokuwa unastahili kupata. Kwa hiyo ili uyapate yale maumivu ya adhabu uliyokuwa unastahili, sasa inabidi ufe mara tatu ama mara nne hiyo, ama si mara tano. Kwa hiyo ili ufe mara tatu, wanaanza na kitu kimoja kimoja. Watanyofoa jicho lako ama macho yako pasipo sindano ya ganzi, ndio ufe mara ya kwanza. Alafu wakuache ukiwa unaugulia hivyo mpaka upone mwenyewe. Umeshakufa mara ya kwanza. Mara ya pili wanaangalia sasa, watakata nini? Watavuta ulimi wa upole wafanyeje? Ama watakata mkono, watakata nini? Unakufa mara ya pili. Mara ya tatu unakuwa huna hamu ya kuishi tena, unasema afadhali nife sasa. Sasa faida ya kuishi ni nini? Kwa sababu yale mateso, ama unawekwa mahali unakalishwa kwenye chuma. Yaani unakalishwa kwenye chuma. Ushaona wanavyochoma kuku? Kuna kuku wanachomaga, wanaweka chuma. Wale kuku wanaozungukaga wale. Mtu anawekwa hapo, anaingiziwa hiyo chuma. Sio chuma nyembamba kama ile ya kuku, ile ni chuma size ya kuku. Lakini chuma size ya mwanadamu inazungumziwa bomba. Bomba inapitishwa kwa mwanadamu kutoka kwenye sehemu zake za haja kubwa, alafu inakuja kutokea kwenye mdomo. Ufe polepole. Hizo ni adhabu zilikuwa zinatokea. Lakini nataka kusema nini? Kuna watu pamoja na hayo hawakukubali kumwacha Yesu, kumwacha Mungu. Walikubali kusimama. Hawakukubali kukubaliana na yale ambayo ni kinyume na Mungu. Sasa ndio maana hapa anapoambiwa Lusiferi, ulikuwa na hekima kuliko Danieli, lakini wewe ukaharibu. Danieli ambaye hajakufikia sehemu ya hekima ambayo niliweka ndani yako, kwa sababu Lusiferi aliishi katika ukamilifu. Kwa hiyo hekima iliyobeba ukamilifu wa Mungu ilikuwa ndani yake. Danieli anaishi katika anguko. Kwa hiyo hekima inayoishi ndani yake imebeba mchanganyo. Lakini pamoja na kwamba imebeba mchanganyo, lakini aliweza kuitumia hekima hiyo hiyo iliyochanganyika kutokumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona ni jinsi gani ambavyo sisi tumeumbwa sawa sawa na malaika. Ni uumbaji. Pale alipoumba, sisi ni uumbaji katika kategori hii. Sawa sawa na Lusiferi alivyokuwa. Kwa hiyo shetani ni matokeo ya anguko, na mimi na wewe tulivyo leo ni matokeo ya anguko, ambayo sasa hayo matokeo ndio tunaotakiwa tuyaache ili neema ifanye kazi. Neema haiwezi kutenda kazi kwenye anguko. Ndio maana neema iliachiliwa ili tuokolewe kwa neema hiyo, ili tutoke pale kwenye anguko, kwa sababu peke yetu hatuwezi. Tutoke hapa ili tuweze kukaa katika ile nafasi ambayo ndio Mungu alituumba akatuweka katika nafasi hii, mwanadamu aweze kurudi hapa, na ndiposa aweze kuonana ama kukutana ama kuona yale makusudio ya Mungu juu ya maisha yake ama juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona hayo yote wiki iliyopita na haya mengine ambayo tumejazia leo, na tukaona jinsi gani ambavyo malaika wanavyotumika Lakini pamoja na kwamba wanatumika kwa uaminifu sana mbele za Mungu, wale ndio hawachezi na hawana mzaha. Wale hawana cha kusema kwamba sina nafasi. Wale hawana cha kusema kwamba kwa sababu ya hii siwezi kwenda. Wale hawana cha kusema kwamba nimebana na hiki na kile. Wale hawana excuse iwayo yoyote mbele za Mungu. Lakini hao sisi tutawahukumu. Unajua maana kuhukumu malaika ni nini? Sio kwamba atahukumiwa kwa sababu ametenda dhambi. Kwa sababu ili mimi niweze kuishi katika kile kiwango cha ule utukufu ambao ni wa uumbaji ambaye Mungu aliniumba nao, kuna malaika yuko responsible, kuna malaika anayewajibika na mimi. Lakini malaika huyo hawezi kukaa kwenye hiyo nafasi kwa sababu mimi siko kwenye hiyo nafasi. Hata siku hiyo ndio kutakuwa na swali la kuulizana. Si niliwapanga mfano mmoja nikasema huo mhubiri aliutoa, niliutoaga darasani, sijui hata na kanisani. Nikasema kuna dada mmoja alikufa, ni mfano alitoa, kama alikufa kweli mimi sijui kwa sababu ni mtu aliutoa, alikuwa anahubiri. Na nikaupenda sana, nikaona unaleta maana. Nimeutoa sana darasani. Kasema yule dada akafa, alivyoenda mbele za Mungu, mimi ni mbele za Kristo Yesu, akapewa nafasi ya kurudi mara ya pili. Whether alikuwa amekufa kabisa ama ndio alikufa ile ya kuchukuliwa na kurudishwa, ama ilikuwa ni mfano tu sijui, msiniulize. Akarudishwa na akapewa na malaika, kwa sababu alipokufa alikuwa hastahili. Sasa alipotengeneza na Bwana wake akarudishwa, akaambiwa amepewa miaka sijui 40 zaidi ya kuishi. Sasa wale malaika ambao walikuwa kwa ajili yake tangu yeye sasa analetwa duniani na wakashindwa kufanya kazi yao kwake, wakaachiliwa hao malaika wawili, wakarudi naye duniani. Sasa amerudi kama mtu mkamilifu. Sasa malaika wale wakawa naye. Aliporudi vile vile tamaa ya dunia ikamwingia, akasema nimerudi duniani na miaka 40 naenda kujitengeneza, mimi nimezeeka, kwa hiyo nataka kwenda nikajitengeneze sasa, nikatikise kidogo, nirudi niwe mdogo, nikatikise. Akatengeneza, akaenda akaingia kwenye huko wanapobadilishwaga. Siku hizi unabadilishwa tu. Ukitaka kuwa mzungu sasa hivi utakuwa, ukitaka wewe mwanamume, ukitaka kuwa mwanamke unakuwa. Na wewe kama mwanamke ukitaka kuwa mwanamume unakuwa. Ukitaka kuwa sura gani unakuwa. Sasa hivi nimeona kwamba sasa hivi hata wewe ulivyo hivyo unaweza kuwa mwingine sasa hivi. Unaondolewa kichwa chako hichi. Unakuwa wewe sio Lucas tena. Unawekewa kichwa cha unawekewa kichwa cha electronic ili uishi milele. Ndio kitu kinachofanyika sasa hivi. Umeumwa sana, si umeumwa na nini na nini na nini, unaambiwa utakufa haufi. Wanaondoa kifo. Lakini je, kweli wanaweza kuondoa kifo? Sinaona hiyo sasa. Wanakula kata, unaondolewa tu kichwa. Ni mashini. Tap, unabaki kiwiliwili. Unaingizwa kwenye mashini, unabandikwa. Kichwa kimejaa waya tele, utafikiri ni redio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaishi, unakuwa wewe huyo. Nani hizi beti zako unaona zinaishi. Unakuwa wewe mtu mwingine. Sasa hivi ukitaka kuwa kitu chochote unakuwa tu. Hata ukitaka kubadilishwa uwe mnyama unakuwa. Utabweka kama mbwa, chochote unachotaka duniani inawezekana, maarifa yataongezeka. Yule mama akaingia huko wanakotengeneza. Akaingia, wale malaika wako na yeye, wanaenda naye, wanaenda naye, wanaenda naye. Walipomwona anaingia mahali ambapo hapawastahili, hawakuingia naye, wakabaki nje. Ulinzi haupo sasa wa Mungu pale. Maana yake nini? Ameenda mahali pasipostahili. Kakaa kule ndani, katengenezwa, kabadilishwa. Alipotoka akawa sio yule aliyeingia ndani. Na wale malaika wamekaa pale wanamsubiri yule aliyeingia ndani atoke. Wanashangaa jioni nafika duka linafungwa. Sijui ni hospitali, sijui ni duka inafungwa. Mtu wao hajatoka. Sasa wale ni malaika wako rohoni, wakarudi kwenye himaya yao, kwenye ulimwengu wao wa roho. Yeye kashakuwa msichana, anatoka hapo anavuka barabara, kangonga na lori, akafia hapo hapo. Wale malaika walishuhudia hicho kifo, walishuhudia hiyo ajali, lakini hawakumjua kwamba ndio yeye. Kwa nini? Alikuwa yeye sio yule sasa.
Na hiyo ndivyo ambavyo inavyokuwepo tunapoishi nje ya neema. Sababu neema haifanyi kazi nje ya jinsi na lile kusudi la Mungu la uumbaji wake. Inafanya kazi kwa uumbaji wake. Na ndiyo maana tumeokolewa kwa neema, na neema imeachiliwa kwa sababu makusudio ya Mungu ya wokovu ni sisi kurudi kwenye nafasi ya uumbaji. Lakini kwa bahati mbaya sana watu hawajarudi hapo, waliorudi ni wachache. Kwa hiyo neema bado inamtafuta mtu atakaye kuwa kwenye nafasi yake ndio iweze kukaa ndani yake. Wale wakarudi zao, yule mama amekufa kama ameripoti mbele za Yesu tena. Ulisema utanilinda, mbona hujanilinda? Akasema si uliondoka na malaika wawili hapa. Haya malaika njooni mtoe ripoti yenu hapa. Ndio hiyo sasa ninayosema. Utadai haki na malaika watakuja kuisemea hiyo haki. Hiyo ndio wanaosema kwamba tutahukumu malaika. Malaika watakuja kutoa ripoti. Malaika zako hata kama ulikuwa huwaoni wakiwa kazini sasa, ila kwenye somo hili la neema jitahidi malaika hao wawe na wewe. Wakiwa na wewe hakuna mtu anaweza kukusumbua. Wewe angalia kanisa linavyosumbuliwa sasa hivi. Kuna kila aina ya upepo unaoendesha kanisa leo. Lakini kanisa linayumbishwa kwa sababu hao malaika hawapo. Maana hao ndio walinzi wako wakupeleke katika njia iliyo sahihi. Sasa inakuwaje mtu unakokotwa tu, unakokotwa tu, unakokotwa tu? Unakokotwa kwa sababu kuna ulinzi ulitakiwa kuwa na mimi lakini haupo. Ndio maana naweza nikapelekwa mahali kokote. Hakuna mwanadamu anayeweza kumkokota malaika. Ila anaweza akanikokota mimi wakati malaika tumeachana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutakuja kujifunza hilo somo la malaika na kazi zake. Kwa hiyo kwa sehemu tu niseme kwamba malaika wale wakatoa ripoti yao, wakaeleza sisi tulienda naye, tulikuwa naye kila mahali mpaka ile siku alienda akaingia mahali, na pale mahali tulikuwa sisi haturuhusiwi kuingia huko kwa sababu siko mahali pa utamaduni wetu, maana ni mahali pa shetani wanapofanya mambo ya vipodozi na kuuza hizo maduka ya cosmetics na kadhalika. Kwa sisi hatukuingia naye, tukabaki nje tukimsubiri atoke. Tumemsubiri mpaka lile duka limefungwa. Tulichoona, tuliona tu ajali imetokea hapo, mwanamke amegongwa, na sisi kwa sababu hatukujua ni nani, sisi tukawa tumeondoka na duka limefungwa. Na yeye ndo akasema ndio huyu amekufa na ajali. Kumbe ajali ilikuwa ni yake. Sasa yeye sisi hatukumjua kama ni yeye, kwa sababu alipoingia kwenye lile duka alikuwa mtu mwingine, alipotoka alikuwa mtu mwingine. Amebeba sura nyingine, amebadilika. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamsubiri yule aliyetoka hapa. Sasa neema ya Mungu iweze kutenda kazi kwangu inanisubiri nitakapokuwa yule ambaye niliyekusudiwa kuwa. Ndio neema itatenda kazi kwangu. Kinyume na hapo ni uongo, mtu asikudanganye. Nasema mtu asikudanganye. Na narudia, mtu asikudanganye. Na mtu asije akakwambia tunatafsiri neema tofauti na maana halisi ya neema. Ndio wale wa darasani tunaojifunza kutafsiri Biblia, kuitafsiri neema kinyume na neema yenyewe ilivyo. Ikabeba fundisho potofu la kuwafanya watu waishi pasipo neema ya Mungu, ama waishi wakiwa kwenye upungufu wa kupungukiwa na neema bila wao kutambua. Na hayo ndio yakafikisha kanisa, ama yako yameweka kanisa kwenye nafasi hii ambayo kanisa liko leo. Aliyeokoka anakimbia huko na anatafuta aombewe. Ambaye hajaokoka naye anakimbia huko na anatafuta aombewe. Sasa tofauti kwake. Ni nani ambaye yuko kwa ajili ya kumsaidia mwingine? Kama yule anayetakiwa kutoa msaada hayuko kwenye nafasi yake, ile neema iko wapi ambayo Bwana ametupa sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaiona neema jinsi ambavyo ina kazi kubwa sana katika maisha yetu, na tunaiona ilivyokuwa inatenda kazi. Sasa tuiangalie neema katika Agano la Kale, tukiunganisha hapo mahali tulikofikia. Tunaona kwamba andika neema, Agano la Kale na neema. Agano la Kale na neema.
Agano la Kale na neema. Tutaanza, sitaweza kuangalia, sitaweza kupita kwenye maeneo yote, lakini ningetamani kila mahali neema ilikotenda kazi niizungumzie, lakini sitaweza kwa sababu itatuchukua hata sijui miezi mingapi. Lakini nitasema wale wawili watatu ambao watawakilisha hao wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwanza, mtu wa kwanza alipoteza neema, no, alikuwa na neema ni Adamu, ambaye neema ya uumbaji, akawa mtu wa kwanza, akawa baba wa wote wenye mwili. Hiyo ni neema. Akawa mtu wa kwanza na akawa baba wa wote wenye mwili kwa historia ya Biblia. Akawa baba wa wenye mwili kwa historia ya Biblia, ambayo utaandika Mwanzo 1 sura ya Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 26 mpaka wa 28. Adamu alikuwa na neema ya pekee. Utaandika tena na Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 15 mpaka wa 17. Hiyo ni neema ya pekee ambayo mtu huyu alikuwa nayo. Unaweza kaandika tu mpaka mstari wa mwisho wa hii sura ya pili mpaka mstari wa 25. Inaonyesha ni namna gani ambavyo neema ya Mungu ilikuwa juu yake Adamu. Adamu alipoumbwa na Mungu akafanya na vitu vingine vyote alivyomfanya, akafinyanga udongo, na hata yule akapuliza pumzi yake, hata mtu huyu akawa nafsi hai. Mungu alikuwa amefanya na vitu vingine, lakini hakuna katika vyote vilivyofanyika kilichobeba thamani kama mtu huyu. Ndipo mtu huyu akapewa sasa neema ya kuwa juu ya vitu vyote, akapewa mamlaka ya kumiliki. Hiyo ni neema, maana hakustahili, kwa sababu yeye alikuwa pia ni muumbaji wa Mungu. Lakini hiyo ni neema ambayo mtu huyu alipewa, kwa sababu vitu vyote viliwekwa kwa ajili ya kumtumikia mtu. Kwa hiyo mtu huyu akapewa mamlaka ya kuvisimamia vitu hivi, na si kwamba alipewa yeye peke yake, kwa maana sasa katika uzao wake, hiyo ndiyo mamlaka ambayo mtu alitakiwa awe nayo. Ndio tunasema kwamba ni kabla ya anguko. Kwa hiyo huyo ndiyo mtu ambaye Mungu anamtambua na ndiye mtu anayetaka muone leo kwenye wokovu. Kwa sababu ukisema kwamba haiwezekani kwenye wokovu mtu kaishi tofauti na aina ya maisha ya dhambi, si kweli. Ina maana unamwambia Mungu, hujaumba wewe, hujafanya. Aliwezaje kumfanya hii ya mwanzo alafu ashindwe kufanya hii ya sasa? Unaomba na leo nasema nini? Kama sio akili pungufu iliyopungukiwa na neema inayowaza kibinadamu katika mtizamo wa anguko, ndio inaona kwamba haiwezekani mwanadamu kuishi bila dhambi. Ni kweli, hata mimi nasema haiwezekani, lakini kama naishi kwenye anguko, kama nina mtazamo, nina akili ya anguko, haiwezekani. Lakini Mungu hamjui mtu wa anguko, anamjua mtu aliyebeba ukamilifu wake kabla ya anguko. Nikisema hamjui ni kwa sababu gani? Alimjua mtu wa anguko wakati akiwa kwenye process za kumsaidia kumtengeneza mtu yule aweze kurejea kwenye ukamilifu, si baada ya Yesu Kristo. Baada ya Yesu Kristo hamtambui tena mtu yule ambaye hajabeba, yani hayuko katika ule mwanzo, kwa sababu hiyo ndiyo kusudi la Kristo Yesu kuja, na hiyo ndiyo kusudi la sisi kuipokea hiyo neema, kwa sababu tumeipata hiyo neema ili tuweze kuishi sasa, turudi kuishi mahali tulikuwa tumepapoteza. Nirudi kwenye nafasi yangu. Yeye akakubali kusimama ili mimi nirudi kwenye nafasi yangu. Alafu wewe unasema haiwezekani.
Akili iko hapo? Hakuna akili hapo. Na maana mtu aliyeokoka anaishi katika upungufu wa neema yake. Na wazaje kusema neema iokoayo imefunuliwa kwangu nikaokolewa? Kama imeokoa mimi na yangu, imefunuliwa wapi? Kuna mtu anaelewa kusema nini? Aha. Neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa. Imefunuliwa ili yule ambaye atakayeingia katika neema hiyo atarudi kwenye nafasi yake. Mungu hajaleta wokovu ili tuzunguke zunguke, tuishi hivyo, tuseme tumeokoka, tuje kanisani tupige makofi na kuimba, tuseme sisi ni jamii ya watu tuliokoka, tuendeshe ibada zetu kwa desturi zetu. Hapana, kuna kazi maalum ambayo iliachiliwa ndani ya neema ili iweze kumkamilisha mtu huyu. Kwa hiyo ukamilifu wangu unapatikana ndani ya neema iliyoachiliwa na Kristo Yesu. Na neema iliyoachiliwa na Kristo Yesu baada ya damu yake kumwagika. Ndio maana mimi damu yake kumwagika, mimi nipate hiyo neema ya wokovu. Bila damu yake kumwagika singepata neema ya wokovu. Na kama nimepata neema yake ya wokovu kwa damu yake iliyomwagika, ina maana kwamba inawezekana mimi kurudi kwenye nafasi yangu. Inawezekana. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ehe, alimfuata yule Nikodemo, alimfuata Yesu. Akamuuliza swali hili lile ambalo watu wanauliza leo. Na yule aliyeuliza alikuwa ni mwalimu, alikuwa anaitwa Rabi. Alikuwa anafundisha sheria. Alikuwa ni mwalimu wa Torati. Akamuuliza Yesu, akaogopa kwenda mchana kwa sababu ya cheo chake. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanapingana na hicho alicholeta Yesu. Lakini kwake kilikuwa kinaingia, kilikuwa kina make sense, lakini hajui akipateje ili akitendee kazi. Maana aliona kwamba hiki kimevuka, kimebeba kitu cha ziada na kimevuka mipaka ya nini? Ya hii ambayo sisi tunafundisha kila siku. Kwa sababu aliona kwamba kuna uweza katika hilo. Sasa ndo akamwambia, sasa mimi nifanyeje? Nifanyeje mimi ili niweze? Sura ya 3 Yohana mstari wa kwanza. Anasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo,